Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, mwongozo wa maisha. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana katika kipindi hiki miongoni mwa vipindi bora kabisa kutokea hapa Africa TV2, mwongozo wa maisha. Langu jina ni Ibrahim Mussa, yule ukipenda niite mzee wa khidma. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi chetu kinaenda kwa jina la Aya na Hikaya. Katika kipindi hiki mtazamaji wa Africa TV2, kama ilivyo desturi na kawaida ya vipindi wa kadha wa kadha kutokea hapa Africa TV2, hukuijia ikiwa ni mazungumzo ya pamoja na mgeni, mazungumzo ambayo yakilenga katika majambo miongoni mwa majambo ama mada miongoni mwa mada ambazo zinakuwa tayari zimewekwa mezani. Lakini kwa kipindi hiki itakuwa ni kipindi cha aina yake, kwa sababu tutakuwa tunapata wasa wa kuweza kusikia aya miongoni mwa aya ambayo kwa namna moja ama nyingine imeacha athari kubwa kwa mgeni ama shekhe ama mtu yoyote ambaye tutakuwa tunajumuika naye katika kipindi kwa siku husika. Na leo hii tumepata bahati kubwa sana ya kuwa na shekhe ambaye kwa namna moja ama nyingine ni bahati na ni fursa kubwa sana kuwa naye katika kipindi hiki, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa. Tutaenda kujua na tutajua ni aya gani ambayo imeweza kuacha hikaya ama historia katika maisha yake. Sheikh, karibu sana uweze kujitambulisha kwa mtazamaji na alikadhalika uweza kumwamkua na kabla ya kujua aya na hikaya yako katika maisha yako. Karibu sana.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Baada ya kuanza kwa jina la Allah na kumsifu Allah na kumtakia rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwenzako naitwa Dr. Ndamuzanye Majuto, na kwa sababu nilisoma katika nchi za Kiarabu wananiita Nada Muzane Majuto kutoka Burundi. Burundi nafahamika kwa jina la Dr. Majuto au Sheikh Majuto.
Mashaallah.
Hayo ndio majina ambayo nafahamika kwayo,
Mashaallah. Bila shaka Waislamu wa Burundi hivi sasa ambao wapo katika runinga wanamtazama Dr. Majuto almaarufu ama Sheikh
Ndamuzanye Majuto.
Ndamuzanye Majuto.
Naam.
Mashallah. Ni bahati kubwa sana kama nilivyosema, utakumbuka Africa TV2 lengo zima ni kuiangazia Afrika nzima, na hata simu kadha wa kadha zimekuwa zikiingia kutoka kwa watazamaji wa nchi ya Burundi wakiwa wanashiriki na kuuliza maswali kadha wa kadha. Dr. ama Sheikh Ndamuzanye Majuto, tumefarijika sana kuwa naye katika kipindi hiki leo hii, ikiwa ni mfululizo wa vipindi vya aya na hikaya. Dr. Sheikh Ndamuzanye Majuto, Allah tabaraka wa taala amekujalia elimu ambayo imekuwa ni tunu kwako na imekuwa ni manufaa kwa jamii ya Kiislamu. Hivi sasa tunazungumza kupitia na Afrika nzima, maana yake Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, wote watanufaika kupitia maongezi haya. Lakini jamii ya Burundi pia ikiwa ndio jamii nufaika kubwa kabisa kwa elimu ambayo uko nayo.
Kabla hatujaenda kwenye aya na hikaya ambayo pengine itakuwa ndio imebeba kipindi chetu kwa siku ya leo, tumweke mtazamaji sawa. Elimu yako umeweza kuipata wapi na alikadhalika mpaka sasa upo kwa muda gani katika dawa ama katika ulinganiaji wa kijamii? Karibu sana.
Bismillah. Kwanza kufuatana na upande wa elimu yangu,
Naam.
napenda kumshukuru Allah ambaye alijalia kusoma elimu ya dini. Nimeanza kusoma elimu ya dini Burundi
Oh, mashallah.
tangu mwaka wa 71 mpaka 72. Nimeanza shule za msingi za dini, kisha nikahamia Nairobi, Kenya.
Kenya,
Kenya nikasoma muda si mrefu. Nilipotoka hapo Kenya Nairobi, nikahamia Mombasa.
Mombasa.
Mombasa pia nilikuwa katika shule huko, pia shule ya Kiislamu ambayo ni maarufu Mombasa, inaitwa Mahadi Kisauni.
Naam, sawa. Mashallah. Naam.
Ndio nilikuwa huko na Sheikh wangu Mombasa, nilimkuta Sheikh Siraji Rahmani Nadawi,
Allah Akbar.
lakini alikwisha fariki, Allah mrehemu.
Allahumma amin.
Hiyo ilikuwa ni mwaka wa themanini ya mathamanini huko. Nilipotoka Mombasa, kuna matatizo yalitokea katika shule yakanifanya nisimamishe kwanza masomo nirudi Nairobi. Nilipofika Nairobi, mambo ya shule yakakwama kabisa. Kwa hiyo nikachukua majukumu ya kutafuta shule nafasi nyingine.
Allah.
Nikawa nimefanya msafara wa kuelekea Somalia.
Allah.
Somalia sikukaa siku nyingi, kama muda wa wiki au siku 10. Nikachukua visa ya kwenda Djibouti. Djibouti nikaa kama mwezi. Na Djibouti nilizungukia baadhi ya shule za Kiislamu. Walinifahamisha si urahisi kwa mgeni kupokelewa katika zile shule.
Naam.
Kwa hiyo Allah akanijalia nikapata namna ya kwenda Saudia. Nikaenda mpaka Maka. Nilipofika Maka nikawa nikubaliwa katika shule linapatikana ndani ya msikiti wa Maka, msikiti mkuu karibu na Al-Kaaba tukufu.
Mashallah. Allah Akbar.
Shule hiyo kwa Kiarabu inaitwa Mahadul Harami Al-Makki, Institute ya Maka takatifu. Na katika hiyo shule kwa sababu taban mimi ni kutoka Burundi, na Burundi ni nchi ambayo ilikuwa chini ya ukoloni wa Belgi. Kwa hiyo lugha ya idara ya ofisi ni Kifaransa, ndio kiko Burundi huko. Manake nilikuwa nakusudia hapa, nilipoingia shuleni hapo ilikuwa na niveau, manake mustawa wa shule hiyo ni secondary mpaka kwenye form 4, manake secondaire mpaka humanité, manake kwa Kifaransa secondaire mpaka humanité. Nilikuwa nimesoma hapo Maka Muda wa kutosha.
Naam.
Nilikuwa na scholarship ya chama ambacho kinaitwa kwa Kiarabu Rabitatul Alam Alislami, maana yake Ligue Mondiale Islamique, ndio walionipa burse, maana yake scholarship.
Scholarship.
Nasoma hapo katika hiyo institute ya Maka, lakini scholarship, msaada wa kipesa na upata kutoka katika ligi. Mpaka nilipomaliza hapo nimepata diploma ya kumaliza sasa imanite, maanake form 4 hiyo nadhani kwa Kizungu Kiingereza.
Naam.
Nikawa nimeomba masomo katika shule tatu, yani university tatu. University ya Maka ambayo inaitwa Ummul Qura University, na Madina University, yani Islamic University of Madina, yani University ya Madina.
Ndio. Naam.
Nikaomba tena Riyadh ambako ni capital ya kisiasa Saudia, katika shule university inaitwa Imam Islamic University.
Naam.
Nikawa nimekubaliwa Riyadh. Maka kabuli ilichelewa kutoka na Madina ilichelewa kutoka. Ya kwanza ikaja ni ya Riyadh. Kwa hiyo nikafunga mizigo yangu kuelekea katika Jamiatul Imam Muhammad bin Saudi Al-Islamia Riyadh, Imam University iko Riyadh, Islamic.
Riyadh. Riyadh.
Ndio nikaanza sasa mustawa wa university, nikasoma mpaka nikapata license. Nilipomaliza nikaomba master, wakanikubalia.
Allahu Akbar. Mashaallah.
Nilipomaliza master nikaomba doktora, wakanikubalia katika takhasus, maana yake section ya kutangaza Uislamu ya da'wa wal ihtisab.
Doktor. Allah. Allah.
Ndio nilikuwa nimemaliza masomo kwa mustawa huyo, kwa niveau hiyo. Hiyo ndio historia kwa kifupi ya masomo yangu.
Ambapo tukapata Dr.
Naam, Ndamuzanye Majuto.
Ndamuzanye Majuto.
Naam, safe.
Allah. Mashallah.
Naam,
Mtazamaji wa Africa TV2, huo ni Dr. Ndamuzanye Majuto. Bila shaka nitakuwa nalitamka barabara jina Ndamuzanye Majuto, na kipindi ni Aya na Hikaya.
safi. Naam,
Dokta, ni muda mrefu sana umeutumia katika kuisoma elimu ya kisheria, kwa maana elimu ya kumjua muumba wetu na kujua ni nini ambacho anakitaka. Na elimu hii mwongozo wake mkubwa ni kitabu chetu cha Qur'ani tukufu.
naam.
Na katika Qur'ani tukufu kuna sura takriban
Na nne na nne.
114. Kwa aya kidogo nimeghafilika idadi ya aya.
Naam, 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 naam. Naam,
Aya zipo nyingi sana na ni juzuu 30 zile.
bila shaka. Naam.
Walillahi alhamdu, waliobahatika kuhifadhi Allah amewapa taufiki hiyo. Binafsi ndani ya hii miaka yote ambayo umeitumia ukitafuta elimu kuanzia Burundi ulipoanza, ukaja Nairobi, ukatoka Nairobi kupambana mpaka Somalia, kukaa sana ukaenda Jibuti, Allah akakupa taufiki mpaka Saudi Arabia. Saudi Arabia umeanza kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka unapata PhD bila shaka ukiwa Saudi Arabia.
Naam.
Ni muda mrefu sana ambao elimu hii mjumuiko wake mkubwa ulikuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muda wote umekuwa ukikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Ndani ya Qur'ani tukufu, aya yako pendwa pengine ni ipi, kabla hatujajua ile ambayo imeacha hikaya ama imeacha athari, imeacha alama katika maisha yako? Pengine aya ambayo ni pendwa katika maisha yako, kando na ile ambayo imeathiri maisha yako, lakini ambayo unaipenda zaidi ni ipi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Kabla sijajibu swali lako,
Naam, naam.
nimefurahishwa na msemo ulioutumia ambao ulitumia kuongea historia ya elimu yangu niliyoisoma, ukatumia msemo wa elimu ya sheria.
Naam.
Mimi nilidhani utatumia elimu ya dini.
Ya dini, naam.
Aha, lakini ulipotumia msemo kwamba elimu ya sheria, kwa kweli umenifurahisha,
Sheria, naam. Allahu Akbar.
kwa sababu
Naam.
kuna misemo inatumika kwamba elimu ya kizungu, waliosoma Kiingereza au Kifaransa hawaisabiliki kwamba wamesoma dini au wamesoma elimu ya sheria.
Kiingereza. Wamesoma dini.
Hiyo baadhi ya watu wanakuambia hii ni elimu ya kidunia.
Kidunia.
Na wakati sivyo. Kwa hiyo potumia msemo wa kisheria nikasema safi, hii ni sawa kabisa kabisa.
Safi kabisa.
Kwa sababu elimu yote utakayoisoma maana iko ndani ya dini. Elimu utakayoisoma ya manufaa iko ndani ya dini.
Naam. Ndani ya
Labda elimu mbovu ya uchawi, hiyo haimo.
hayo.
Haimo. Kwa hiyo mashallah tabarakallah, nashukuru kabisa kabisa kwa msemo huu uliotumia.
Alhamdulillah. Naam.
Ama kuhusiana na aya ambayo iliyoniathiri kwa kweli, naweza kuzungumza.
Naam.
Taban, Qur'ani iko na aya nyingi, na kama ulivyogusa sura zake ni 114 na juzu 30.
Nyingi sana. Naam. Naam.
Juzu la kwanza ni juzu la Alif Lam, Alif Lam Mim, na juzu la 30 ni juzu la Amma.
Naam. Amma. Naam.
Hii ndio usawa. Baadhi ya watu wanageuza, ukimuuliza juzu la kwanza anakuambia ni juzu la Amma.
Amma.
Sivyo. Juzu la Amma ni juzu la 30, na ndivyo imeandikwa katika mshafu.
Naam.
Juzu la kwanza ni juzu la Alif Lam Mim ambalo linaanziwa na Suratul Fatiha, Alhamdu.
Naam.
Unasoma Alhamdu, unakuja Alif Lam Mim. Kwa uhakika, kwa upande wangu mimi, baada ya kuwa nimekwisha soma kiasi chote hichi, kwa kweli Qur'ani nzima naweza kuzungumza kwamba imeniathiri
Qur'ani yote kwa ujumla.
yote kwa jumla, kwa sababu kila neno liko na hikma ndani yake. Kila neno liko na hikma ndani yake. Kwa hiyo yule mwenye kuifahamu Qur'ani, aliyesoma Kiarabu akaelewa, ikisomwa anasikiliza maana, Allahu Akbar, anapata athar, anaathirika na zile aya ambazo zinasomwa, kitu kama hicho.
Allah. Somo.
Kwa hiyo nikisema kwamba niathirika na aya fulani na aya fulani na aya fulani na aya fulani, kutokana na jinsi ninavyoelewa Qur'an, naona kama nitakuwa sikupatia
Naam. Sababu aya Qur'ani yote inaacha athari
ya athari katika nafsi ya Muislamu, sio tu katika nafsi ya Muislamu, na wale ambao si Waislamu
ya Uislamu.
wakikaa chini wakaisikiliza Qur'an, basi inaacha athari katika nafsi zao.
Allah Akbar.
Na haya sio maneno yangu mimi, ni ushahidi wa Qur'ani wenyewe. Miongoni mwa huyo ushahidi, Allah alizungumza habari za majini kwanza, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran. Kumbuka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tulipokuletea kundi la majini wanakuja kusikiliza Qur'ani kwako wewe. Baada ya wale majini kusikiliza Qur'ani, Allah alizungumza hapo hapo katika hiyo aya hiyo hiyo, wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu, walipohudhuria kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu ansitu, wakaambia wenzao kaeni kimya, msikilize Qur'ani inasomwa Qur'ani hiyo, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma na wale majini kusikiliza, walirudia katika kabila zao na wenzao huko. Wallau ila qaumihim mundhirin, walirudia kwao wale majini, ini hali wanakwenda kulingania wenzao kwa athari ya ile Qur'an waliosikiliza. Maana yake iliwaathiri wakasikia maneno hawezi kuwa maneno ya binadamu haya, kwa hiyo waliathirika.
Imeathirika.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV2, ni ushahidi wa wazi kabisa kuonyesha namna gani viumbe hivi katika viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipata kuathirika na Qur'ani tukufu pale ambapo walisikia ikiwa inasomwa. Leo hii tupo katika kipindi cha Aya na Hikaya. Hivi sasa Dr. Majuto amesema kwamba Qur'ani yote yeye imeweza kumwathiri na ndivyo inavyotakikana kwa ushahidi ambao ameutoa kuonyesha namna gani hata majini walipoweza kuisikiliza Qur'ani inasomwa tu waliathirika na yale maneno ama na aya ambazo wameweza kuzisikiliza. Dr. Majuto, narejea kwako tukiwa katika Aya na Hikaya. Kwa taufiki ya Allah nitakuomba ili watazamaji waweze kupata hikaya, mazingatio na historia ya kinifu kutoka kwako ndani ya usomaji wako wa Qur'ani kwa miaka yote mpaka hapa na pale ambapo Allah atakupa taufik katika umri wako. Ni aya gani ambayo imeacha hikaya ama imeacha alama ama imeacha historia katika maisha yako?
Hivi sasa tuko katika zama za mabadiliko, na nikukusudia mabadiliko ni zama za misukosuko, mabalaa, mitihani, vurugo duniani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo katika hali za kusoma Qur'ani zama zetu hizi, haswa katika siku hizi ambazo kwa kweli fitna zimeamka kila fasi, fujo dunia nzima zimeendelea. Nikaja kusoma katika Suratul A'raf, Allah anazungumzia kundi fulani, hakulitaja jina hilo kundi.
Naam.
Alizungumza tu akasema kwamba kuna kundi ambalo Allah Azza wa Jalla ile kundi ataliweka, litakuja kupambana na watu wabaya ambao wanadai kwamba wao ndio watu wenye nguvu, na litawasumbua, na usumbufu huo utaendelea mpaka siku ya Kiyama,
Naam.
kwa sababu muweza wa kila kitu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na hii dunia tuliyoko au tuliyomo, anayeimiliki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vyote viko mikononi mwake. Allah akazungumza baada, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh ta'adhana rabbuk la yab'athanna alayhim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al adhab inna rabbaka lasari'ul iqab. Hii aya
Naam.
Allah akazungumza kwamba Allah alimfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba hawa ambao wanaleta usumbufu katika hii dunia, wakiambiwa ukweli hawaufati, wakiambiwa ukweli wanafanya ujanja, wakiambiwa kadha wanadai wao ndio wako na nguvu.
Naam. Naam. Naam.
Allah akazungumza kwamba hawa nitawaletea kundi ambalo litawasumbua na kuwaadhibu na kuwafanya wasiwe na starehe. Watabakia hivyo katika sura kama hii ya mabadiliko, vurugo, fujo mpaka siku ya Kiyama. Sasa hii ni miongoni mwa aya kwa kweli nimesoma katika siku hizi Qur'an, nikasimama niko nafikiria hii aya, nikafikiria ikaniathiri kabisa.
Allah.
Na hii aya ataisoma ataelewa ukweli na itamfanya awe katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na atulie katika hii dunia yake.
Taala. Dr. Majuto, hebu irudie tena hii aya ili watazamaji waweze kuisikiliza kwa makini.
Hii aya mtaipata katika Suratul Araf,
Al-A'raf.
ndiyo imo, sikumbuki ni aya namba ngapi, lakini fungua historia ya Mtume Musa alayhi salam
Salatu wassalam.
na watu ambao alitumwa kwao, jinsi walivyomsumbua na vurugu walizomfanyia. Ndio Allah azza wa jalla akateremsha aya hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yaumil qiyamati man yasumuhum su'al adhab.
Allah.
Al-aya. Allah azza wa jalla alieleza, akamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atatuma kundi ambalo litakuja kuwasumbua wale ambao wanayemsumbua Mtume Musa alayhi salam na wengine na wengine na wengine.
Sallallahu.
Hao watu hao
Naam.
watakuwa maana yake ni kikwazo na yani usumbufu kwa wale ambao wanadai kwamba ni wajanja na wako na nguvu na wako na kila kitu, maana yake kiko kwao.
Naam.
Kwa hiyo Allah akawa ameahidi kitu kama hicho, na ahadi ya Allah haipigi swata, Sheikh.
Naam. Lazima
Maana yake ikipiga swata kwa Qur'ani haisemi kweli, na Allah alishasema kwamba ni Qur'ani inazungumza kweli na ni kitabu hakina shaka ndani yake.
ni kweli. Haiwezekani Qur'an.
Kwa hiyo vipi kitapiga swata? Maana yake kitenda haiwezekani.
Naam.
Hiyo haiwezekani katika mambo ya Allah. Hayo ni mambo ya binadamu ambaye anafanya mambo yake kwa kubahatisha. Kwa hiyo aya ndiyo hiyo, wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yaumil qiyamati man yasumuhum su'al adhab.
Allahu Akbar. Mtazamaji wa Africa TV2, ni aya ambayo Dr. Majuto ameweza kutusomea iliyopo katika Surat
Al-Araf.
Al-A'raf. Bila shaka ni aya ya 167 kwa kuweza kuiangalia hivi sasa.
Mashaallah. Naam. Tamam.
Ni ipi siri zaidi ya aya hii kuweza kuathiri ama kuacha alama ama kuacha historia ama kuacha hikaya katika maisha yako?
Ndugu, aya hii ina siri kubwa sana. Allah azza wa jalla, lengo la kutuumba sisi, alituumba kwa lengo la kumwabudu, na ibada ni kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu. Naam.
Baadhi ya watu wanaelewa kama ibada ni msikitini uende ukaswali kisha urudie nyumbani ukae.
Au ufunge mwezi wa Ramadhani baada ya kufuturu ukae, au utoe zaka ukimaliza kaa, au ukiwa na uwezo uende Maka uhiji kisha urudi ukae, kwamba ndio ibada hiyo. La, sio hivyo.
Sio hivyo.
Hivyo ni miongoni mwa vitu ndani ya ibada. Ibada tukizungumza kwa upana ni kila kitu ambacho Allah Azza wa Jalla anakipenda, hiyo ni ibada. Miongoni mwa hivyo vitu, tabia nzuri. Tabia nzuri ni ibada. Ukienda kumsaidia mtu ni ibada. Umetoa sadaka ni miongoni mwa mambo ya kumsaidia mtu ni ibada. Maneno mazuri umeongea au umezungumza pia ni ibada. Na la muhimu katika mambo kama hayo ni kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tizama jinsi binadamu wamekuwa jeuri mpaka wanatangaza vita na Mola wao aliyewaumba. Wanatangaza vita, manake binadamu imefikia wanaona kwamba wao ndio wa Mungu, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo kinyume kabisa kabisa na yale ambao walioumbiwa.
Hilo.
Na anadai kwamba ndio maendeleo hayo.
Shukrani sana Dr. Majuto. Mtazamaji wa Africa TV2, tuchukue funzo hili tukiwa tunaelekea katika kuhitimisha, tukiwa tumesalia na dakika 3 tu za kuendelea kuwa hapa. Aya ambayo imeacha hikaya katika maisha ya Dr. Majuto kutokea nchini Burundi ni aya ambayo ipo katika Surat Al-A'raf, wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yawmi al-qiyamah man yasumuhum su'a al-'adhab inna rabbaka lasari'un iqab wa innahu laghafurur rahim.
Al-A'raf, rabbuka la yab'athanna alayhim ila man yasumuhum su'al adhab inna rabbaka lasari'u al-iqab wa innahu laghafurur rahim.
Ni aya ambayo kikawaida ukiisoma unaweza usiichukulie manani kwa sababu haikuleti katika ile khushui ya moja kwa moja, lakini ukifahamu ujumbe ambao upo ndani yake, bila shaka utakuwa umepatwa na ile hikaya ambayo kama ilivyo jina la kipindi hiki.
Naam, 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 naam.
Dr. Majuto, muda si rafiki sana kwetu sisi, na lengo la kipindi aya na hikaya, na tushajua aya ambayo imeacha hikaya ama imeacha alama katika maisha yako.
Dakika moja.
Bila shaka hata mtazamaji ataenda kuifuatilia ili na yeye aya hii aone kwa namna gani inaacha hikaya, na hata yeye pia tutajua siku moja ni aya gani imeacha hikaya kwake yeye. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji kuhusiana na Qur'ani kwa ujumla na maisha yetu na Qur'ani na namna gani aweze kuacha hikaya katika maisha yetu. Karibu sana.
Neno la mwisho ni kumalizia mwisho wa aya hii hii. Mtizamaji sikiliza, Allah Azza wa Jalla alimalizia aya baada ya kuonesha kuwa ataleta kundi ambalo litakuja kuja kusumbua hawa wanadai kwamba ndio yani majabar wako na nguvu na kila kitu, watakuja kuwaonesha, kuwapa mafunzo. Kisha Allah akamalizia aya kwa kusema inna rabbaka sari'ul iqab, Mola wako ni mwingi wa kuadhibu. Mwingi yani mwepesi, saria ni mwepesi wa kuadhibu. Ukifanya makosa, umefanya jeuri, basi anakuteremshia nyundo hapo mkichwa. Kisha akamalizia aya akasema wa innahu laghafurur rahim, na Mola wako huyo huyo Ghafur. Ghafur maana yake ni mwingi wa kusamehe, Rahim mwingi wa rehma. Sasa hapa wale ambao hawapati mawaidha kwa Matokeo ya ambayo tuko nayo katika mazingira tulionayo hivi sasa, na mwisho wa wale ambao wanayefanya makosa kumkosea Allah, wale watu hawapati mafunzo, waelewe kama Allah Azza wa Jalla ni mwepesi sana wa kuweza kuwaadhibu. Na wale ambao wamepata mawaidha wakarejea, wakabadilika, wakarudia kwa Allah, basi Allah Azza wa Jalla ni mwingi wa kurehemu, wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo watu warudie kwa Allah ili tuweze kutoka katika mabala tuliyomo.
Nikushukuru sana Dr.
Naam.
Majuto kwa kutenga muda wako kuwa nasi na halikadhalika kutujuza haya ambayo imeacha hikaya katika maisha yako. Allah tabaraka wa taala akupe thabati katika umri wako na aijalie elimu yako iwe ni manufaa kwa umma wa Kiislamu.
Amin, amin. Naam, mashaallah, amin, amin.
Amin.
Shukran, shukran, jazakallah khair.
Mtazamaji wa Africa TV2, hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Kipindi ni Aya na Hikaya. Tulikuwa naye Dr. Majuto na tumeweza kufahamu ni aya gani ambayo imeweza kuacha hikaya katika maisha yake. Tukutane wakati ujao na majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.